Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuseme tunashukuru sana kwa kuwa wasikilizaji wa Redio Bahari. Mngekuwa si wasikilizaji, maana yake ni kwamba msingejua kama kuna ushiriki ama mashindano ya kaswida. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza tuseme tunawashukuru sana kwa kutegea sikio redio yetu Bahari FM, kufuatilia vipindi vyetu na kutambua utaratibu wetu, na mkajua kwamba kuna mashindano na nyinyi mkajitambulisha na sisi tukawatangaza. Kulikuwa na mchujo mkubwa sana na ulikuwa ni mkali sana, na madrasa nyingine tunazijua, na wengine ni marafiki zetu, wengine ni ndugu zetu. Mimi ni mlezi wa madrasa ya wanawake Mabanat Amar bin Yasir. Walinichagua tu wakaniambia tunaomba uwe mlezi wa madrasa yetu, iko kule Unguja. Kwa hivyo naelewa uwezo wa madrasa ambazo zimepita, lakini kumbe mbele yenu wao wamekuwa ni watu wa kusubiri. Kwa kwanza hili ni kupongezeni sana, hongereni sana. Lakini ratiba zetu zinavyokwenda, tumezunguka tokea saa 12 asubuhi tuko kwenye ziara tu. Kwa hiyo tulisema hapa tutakuja kukaa kwa muda mfupi sana ili tuweze kuwaoneni, na tumewathamini sana. Tumechukua huu muda kusema ni lazima bila ya kwenda kuendelea na pirika nyingine tuje tukuoneni, atukupongezeni na tuitikie wito wenu wa kutaka kuonana na sisi. Lakini mimi nimefurahi sana na tutaendelea kuwa pamoja, na zawadi zenu zipo tayari. Tunasubiria muda ambao umepangwa wa mashindano, kama mtakuja wote au kama mtatuma wajumbe wenu, tunawakaribisha sana, na nyinyi muendelee kuitangaza Bahari FM katika mambo yenu mbalimbali mnayofanya. Na nyinyi mkiwa na lolote ambalo mtahitaji msaada wetu Bahari, tutatoa msaada, lakini mkihitaji msaada wangu binafsi kama madam, basi mnaweza pia mkanitafuta kwa njia yoyote ile ambayo mnahisi mnaweza kunipata, na najua kabisa nina uwezo wa kuwasaidia Waislamu katika mambo mbalimbali ambayo wanahisi naweza kuwasaidia. Kwa hiyo karibuni sana, na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi katika mambo mbalimbali ya kumpendeza Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Ahmad Ali, ni mlezi wa kikundi hichi. Kwanza ni washukuru wana Bahari FM kwa kuweza kutufuata sisi, mkaacha shughuli zenu zote na mkatujali na mkatuthamini. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada cha kuambia, sisi ni kwamba tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea kuwa pamoja na kuitangaza redio Bahari kwa vipindi vyote na muda wote. Kwa hiyo nikwambieni karibuni Mbuzini, karibuni muda wote na karibuni mara time zote. Na madam tutakufuata kwa muda na tutakutafuta kwa sababu bado tuko chini, tuko chini kabisa unavyotuona tu wanyonge kabisa. Hatuna nyuma wala mbele. Tumefanya ni rehema za Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha tukafikia hapa na mkafika nyinyi kutuona.
Leo tupate nafasi ya kuweza kuwaona, lakini nirejee tena kuendelea kuweza kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeweza kuifanya kwa mara yenu ya mwanzo. Yaani kwa mtu ambaye asitambua Thauria, hata akiwaona ile siku ya mwezi wa 8, sijui kama Mwenyezi Mungu ajalie hapo wakati tukawakabidhi zawadi zenu, sifikiri kama ataamini.
Miongoni mwa mambo ambayo yametuchangia sisi kuweza kushinda, kwanza Mbuzini yetu ni kubwa, kwa sababu ukitoka maili 5 hiyo ni Mbuzini mpaka unaja skuli kule, na Mbuzini imetanuka. Na kizuri zaidi ni kwamba sisi Mbuzini tuko peke yetu.